Za marejesho ambayo bado milioni 618. Naomba kupata mpango mkakati wa halmashauri ya Songwe, mmejipangaje katika kurudisha fedha hizi mikononi mwa serikali ili kwenda kuwapa watu wengine ambao wanastahili nao kupata mikopo hii, kwa sababu hizi ni fedha za mzunguko. Jambo la pili katika hiyo marejesho, ni vizuri kuvitambua, nipate orodha ya majina ya vikundi vyote, mwaka waliochukua fedha, kiasi walichorudisha na madeni yao, na majina yote ya wakopaji wa kila kikundi, kwa sababu imetokea mtu kakopa Kapalala alafu hajarudisha, siku nyingine anakwenda Ngwala anaanzisha kikundi kingine, au hapo Kapalala anaanzisha kikundi kingine. Mwenyekiti, na hiyo orodha muwe nayo na nyinyi kwenye mkopo wote wa kikundi, likiwepo jina moja mawili kwa wale watu ambao wamekopa hawajarudisha kwenye kikundi kwa nyuma, manake mkopo huo ni sababu ya hatukupi, kwa sababu kuna mtu hapa sio mlipaji, yuko kwenye kikundi chake. Nataka kujua tathmini ya uhakiki na uwafuatiliaji, na nipate kutambua kwamba mmechukua hatua gani kwa wale ambao hawajarejesha kinyume na makubaliano na mikataba mliojiwekea. Hili swala bado milioni 76. Niwapongeze kwa sababu kama nilivyopongeza mwanzo kwa kupeleka za kutosha hizi milioni 76. Kwanza ziendelee kutengwa, pili zipelekwe kwenye akaunti, na tatu watu wakopeshwe. Tusiwaadhibu watu eti hatuwezi kuwakopesha kwa sababu hawa hawajalipa. Omari Mgumba na Misaile Musa ni watu wawili tofauti. Kama mwingine hajalipa kutokana na uzembe wako au huu ulegevu wa ufuatiliaji na kanuni, lakini wanaostahili waendelee kulipwa pale pale, kwa sababu hilo ni takwa la kisheria na sio hiari. Mheshimiwa Mwenyekiti na baraza lako la madiwani, mkaguzi wa ndani anawaletea taarifa yake kila robo mwaka kwenye kikao cha baraza. Zifanyieni kazi zile hoja na maoni yake yatakuwa yatatupunguzia sana hoja za ukaguzi. Jingine ni kuhakikisha kuwa kila mkuu wa idara au kitengo aliyezalisha hoja ya kitendaji bila sababu za msingi, mnamchukulia hatua za kinidhamu na ikiwezekana ya kisheria, hasa zile zenye dalili za kijinai.
Binafsi nimelichukua na tayari nimeshaandaa timu kutoka Dar es Salaam. Tutafanya kampeni kubwa kwa kushirikiana na makamu mwenyekiti, tulishaongea makamu mwenyekiti wa halmashauri kwamba tuwe na kampeni kubwa ya kuwaelimisha vijana kuhusiana na fursa za kibiashara, lakini elimu ya ujasiriamali kwa ujumla kwa ngazi ya halmashauri ya wilaya ya Songwe, ili wakati mwingine tutakaposema tunawakopesha basi wawe wana hiyo elimu na zile fedha zisiende kutumika kinyume cha malengo ya serikali. Na tunataka tuyafanye hivi ili wakati mwingine utakapokuja hoja za namna hizi zisijitokeze tena. Tusiwe na vikundi vilivyochukua fedha halafu wakaenda kugawana badala ya malengo sahihi na madhubuti ya serikali ya kuyasaidia haya makundi ya vijana, kina mama na kundi lile la watu wenye ulemavu.
Ya 800, lakini imerudishwa milioni 137, lakini tulitengeneza timu na ikaweza kuzunguka ikaja na majibu. Tatizo kubwa zaidi ambazo pia wamezitaja waheshimiwa madiwani, lakini pia ni kwamba kikundi kikiwa milioni labda 20 imeandika kwenye activity ile kwamba inaenda kufanya labda kwenye ununuzi wa mazao, hawaendi kufanya ile, wanaenda wanagawana. Sasa tumefanyaje kwa sasa ili kutatua hili tatizo? Ni kwamba kwa mikopo ambayo tumetoa ya awali ile milioni 200 na kitu, ni kwamba ile mikopo tulivyotoa tu ndani ya wiki tuliamua kutembelea vile vikundi tuone wanafanya nini, na tunavimonita kila mwezi kwa kupitia idara ya maendeleo ya jamii. Tunapoongea hivi ni vikundi vitatu, kama mwanasheria ataweza kunisaidia, vitatu au viwili vipo mahakamani kwa ajili ya kurejesha zile fedha ndani ya hizi siku tu. Kwa hiyo ni kwamba mkakati kama halmashauri, vile vikundi tutaendelea kuvitembelea vifanye lile jambo ambalo wameandika kwenye andiko, na sheria iko wazi, akikiuka anatakiwa zile fedha aweze kuzirejesha.
Ili uone na sisi kazi yetu nini. Nafikiri tumesema hapa kwa lugha nyepesi hii na nini. Kwenye kamati ya fedha mmoja ili aingie aone kazi tunayoifanya. Mkuu, usifikiri haya yanafanyika tu kwa lugha hizi za baraza. Hapa si kwenye baraza.
Kwenye kamati ya fedha sisi lasi ni shahidi, ni wakali kabisa. Sisi kwenye kamati ya fedha ni wakali, ndio maana unaona baadhi ya mambo hapa yanakwenda vizuri. Hizi hoja sisi ndio mwongozo wetu kwenye vikao vyetu. Mkurugenzi kwanza nimshukuru sana. Alipokuja hapa kulikuwa na mahoja mengi. Nikamwambia sasa wewe ulikuwa mhasibu, si ukae na wahasibu wenzio huko muyamalize. Kwa kweli hoja nyingi zimezidi kupungua. Sisi tutabaki na hizi hoja chini ya utendaji wa mkurugenzi, tutahakikisha tunazimaliza hoja zote.
Ya fedha tulishauri kwanza wale vile vikundi vipate elimu ya fedha. Wakishapata elimu ya kuendesha vikundi, na imani urejeshaji wake utakuwa rahisi.
Moja ni wingi wa watu wanaokopa, kwamba wanakopa watu 10, wale 10 wanashindwa kujimobilize kama timu kwa ajili ya urejeshaji. Kwa hiyo nashauri ile idadi ya ukopaji, kwa mfano watu 10 wapungue. Wakishapungua ni rahisi kucoordinate na kukusanya ile makusanyo. Pili, wanachokopa hawakipeleki katika mradi husika. Kwa hiyo wakikopa hawapeleki katika mradi husika, ndicho hicho kinaanza kuwaletea ugumu sasa kurejesha zile fedha. Tatu ni ubunifu wa kile wanachokopa na kwenda matokeo ya kile walichokikopea, wakizani kwamba kile ambacho wamekikopa kitarudisha mrejesho chanya katika urejeshaji. Hivyo basi kinashindwa kurejesha kulingana na mazingira ambayo wamekopa na ile biashara walioibuni.
Elimu ya ukopaji wa fedha hii wanakuwa hawana. Wao dhana yao kubwa wanadhani kwamba wanapokopeshwa zile fedha wanadhani sio fedha za kikundi tena, japo wanaweza kuwa wanaelewa, lakini wanapofika kwenye maeneo husika wanaenda kugawana zile fedha, na mwisho wa siku kunakuwa hakuna mradi ambao wanausimamia wao kama kikundi. Mwisho wa siku wanaenda kuzifanyia zile fedha biashara zao binafsi. Kwa hiyo elimu nadhani itolewe ili kusudi wajue umuhimu wa kukopa fedha kwenye kikundi.
Nimefurahishwa na napongeza sana kuwa halmashauri ya kwanza katika mkoa wa Songwe kutokuwa na deni ya 40% ya miradi ya maendeleo. Lakini nawapongeza pia kwa kujibu hoja nyingi za nyuma. Hongereni sana. Lakini niwapongeze, huko nyuma hamkuwahi kuwa na maagizo ya Bunge, lakini kama alivyotupa tahadhari mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali kwamba tuwe tayari kuitwa na Bunge wakati wowote. Kwanza kuitwa na Bunge tusiogope, ni ufahari, si ndio? Ni kwa sababu Bunge liko kwa niaba ya wananchi ambao ndio sisi pamoja na nyinyi. Kwa hiyo kwa kweli niwapongeze sana. Yaani leo Jumapili ya leo, Jumapili hii siwezi kuijutia kwa sababu imekuja na habari njema nyingi. Madeni ya muda mrefu. Yaani wenzetu mna watu mnawadai, lakini hamkusanyi hayo madeni na kusababisha Songwe ndio kuwa halmashauri pekee katika mkoa wa Songwe, pamoja na sifa nilizowapa, ambao hamjakusanya mapato kwa 100%. Mpaka taarifa ya mwisho mna 87%, ndio halmashauri ya mwisho kwa ukusanyaji wa mapato katika mkoa wa Songwe kwa asilimia. Sababu mojawapo ni hii, kuna watu tunawadai zaidi ya bilioni 1 milioni 689 laki 841 386. Mchangano wake fedha za vikundi ambayo yale marejesho maelekezo ya Bunge na serikali zaidi ya shilingi milioni 755 laki 910 227. CSR ambayo ni ipo kwa mujibu wa sheria ni zaidi ya milioni 634 laki 187 342 hamjakusanya. Hizo item mbili tu ni zaidi ya bilioni 1.3. Ya Chunya ambao ndio tulikuwa huko zamani kwenye mkoa wa Mbeya, mnadai zaidi ya milioni 29 na mengineyo mengi. Halmashauri inadaiwa ni zaidi ya shilingi bilioni 1 milioni 600 15,833,158. Yaani ukiona kama ngoma ndio tunazodaiwa na tunazodai zote bilioni 1.6. Mapato ya ndani ya fedha mbichi kutopelekwa benki. Hii haijafungwa na sijasikia hapo. Na hoja milioni 457,163,328. Tunasifia mmekusanya asilimia 87, lakini hizo hela zimebaki kwa wakusanyaji, hazijakuja kwenye mfuko wa serikali wala kwenda kuwahudumia wananchi wa Songwe. Haina maana yoyote. Kinachokusanywa lazima kwenda kwenye mfuko wa serikali ili kuiwezesha serikali kutekeleza mipango yake kwa wakati ya kuwaletea wananchi maendeleo. Fedha mbichi zinapungua zinarudi. Kwa ni jambo la saba. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala hili la fedha mbichi niwapongeze kwa hatua mlizozichukua, lakini tuongeze jitihada zirudi, na ni marufuku kuendelea mtumishi kukaa na fedha. Na nirudie hapa, nimesema nendeni tukapate tukajifunze Tunduma wenzetu wamefanikiwa vipi, basi tunaleta utaalamu ule na huko angalau tusikumbane na adha hii tena huko mbele. Lakini pia kuwachukulia hatua zote za nidhamu na kisheria waliosababisha hoja hii na waliokuwa na hela zetu mpaka leo. Mkurugenzi, tuonyeshe hatua ulizochukua za huko nyuma kwa ajili ya hoja hii za fedha mbichi. Vyanzo vya mapato tangu wilaya hii imeanzishwa, mkakusanye mapato hayo ambayo ni hoja ya mkaguzi tangu 2016. Halmashauri ya Songwe hamjawahi kukusanya mapato kwenye leseni za vileo. Halmashauri ya Songwe hamjawahi kukusanya ada ya upimaji wa afya ya watumishi wa baa, ya hoteli, ya guest house, hamjawahi kukusanya. Hamjawahi kukusanya ada ya usafi. Hamjawahi kukusanya ada ya upakizi na ushushaji wa mizigo. Hamjawahi kukusanya chanzo cha mifugo, chanjo ya mifugo. Haya ni mapato yaliyokuwa wazi. Lakini tangu mkoa huu na wilaya, mkoa unaanzishwa na wilaya inaanzishwa 2016 hamjawahi kukusanya. Rai yangu mwenyekiti, mkakusanye vyanzo hivi ili hoja hii ifungike, lakini itakuwa na tija kubwa kwa sababu itakwenda kuongeza mapato ya serikali yetu. Kujibu hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa wakati. La pili, tujibu hoja kulingana na maelekezo na maoni ya mkaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali. Sababu mara nyingi tumeona hoja tu inajibiwa na wataalamu bila kuzingatia kwamba mkaguzi anataka nini. Matokeo yake ndio maana hoja hazifungiki kwa sababu inarudishwa, unajibu tena inarudishwa. Tuzingatie hoja, na hoja zote kabla ya kupelekwa kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali zijadiliwe kwenye kikao cha wataalamu CMT, yote kwa pamoja, sio mtu mmoja.
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.